Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadzakkir in nafa'atidz dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa. Alladzi yaslan naral kubra. Tsumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hal ataka hadithul ghasyiyah. Wujuhun yawma'idhin khashi'ah. 'Amilatun nasibah. Taslan naran hamiyah. Tusqa min 'ainin 'aniyah. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. La yusmin wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma'idhin na'imah. Lisa'yiha radiyah. Fi jannatin 'aliyah. La tasma'u fiha laghiyah. Fiha 'ainun jariyah. Fiha sururun marfu'ah. Wa akwabun mawdu'ah. Wa namariqu masfufah. Wa zarabiyu mabthuthah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat.
وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أحييكم بالتحية من عند السلام، وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي أمرنا بالصيام، الذي أنزل القرآن في شهر رمضان، القرآن الذي فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على مبعوث للعالمين رحمة، سيد المرسلين وإمام المتقين، أبا قاسم محمد بن عبد الله، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، قد قال جل وعلا في كتابه الشريف بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وقال أيضا: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. وبعد، Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema ametufaradhishia Ramadhani kuwa ndio mwezi wa kutulazimisha kurudi katika toa yake, na si sisi tu, kawafaradhishia hata waliokuwa kabla yetu. Lengo na makusudio tupate kuwa na ucha Mungu, na si miaka zote, ayyaman ma'dudat, ni siku chache za kuhesabika. Kisha Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na fadhila zake anasema, waman kana minkum maridan au ala safar fa iddati min ayyamin ukhra, yule atapatwa na Ramadhani akiwa mgonjwa au yumo katika safari ambayo ina matatizo mengi, basi anaruhusiwa asifunge, lakini atapata kulipa siku zake baadaye, namna alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikatokea mtu ameshindwa kufunga, Mtume anasema Man mata wa alayhi bisawm swama alayhi waliyuhu, swama anhu waliyuhu, yule atakayetoka duniani Mwenyezi Mungu amemtanguliza mbele za haki, ikawa hajafunga, ni wajibu afungiwe na watu wake. Hii ikiwa na maana gani? Hata mwenye ametangulia, maadamu alikuwa katika mwezi wa Ramadhani, basi lazima afungiwe, ikiwa na maana kwamba hii somo si kitu cha kawaida. Hii somo ina mambo mengi, ina fadhila nyingi, ina baraka nyingi kwa yeyote ambaye kwamba atakuwa amefunga lillahi jalla wa ala. Kuna msemo mimi huupenda sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alichukua panga akasema, yeyote atakayesema Muhammad amefariki, basi yeye shingo lake litakuwa halali yangu. Watu kwa kumwogopa Umar bin Khattab wakawa hawasemi Muhammad amekufa, lakini ndani ya nyoyo zao wanajua Muhammad amekufa. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipokuja akamuona Mtume akasadiki amefariki, akabusu kwenye paji la kichwa chake, kisha anamwambia, anasema hautaonja mauti mara mbili ewe Aba Kasim. Akatoka nje anasema, wama kana Muhammad wama Muhammad illa rasulullah, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah. Kad khalat min qablihi rusul, wameshapita kabla yake mitume. Afa in mata, je akifa au kutila au akauawa, anakalabtum ala akabikum, je ndio mtarudi katika visigino vyenu, bimaana ndio mtartadi. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anadondosha panga lake chini, anabubujikwa na machozi, anaona hii aya ni kana kwamba imeshuka upya. Hapo hapo Abu Bakar Siddiq anasema, man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad kad mat, aliyokuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun hayyun la yamut, aliyekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko hai, hai daiman hafi. Mimi huwa napenda msemo huo, lakini mimi huubadilisha. Huwa ninasema man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan kad madha, aliyokuwa anaiabudu Ramadhani imeisha, imeenda, Mungu wako ameenda. Wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun hayyun la yamut. Na yeyote aliyekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anaswali fajr kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anaswali isha na maghrib kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anadumu na adhkar kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anasoma Qur'an kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa mkarimu katika Ramadhani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fa inna Allah hayyun hayyun la yamut. Mwenyezi Mungu yuko hai daiman, kumaanisha lazima umaintain hizo taratibu zako. Kinyume na hiyo, wewe ulikuwa unamwabudu Ramadhani na Ramadhani wako ameenda, na siku ya Kiyama utasimamishwa kama miongoni mwa washirikina. Maana washirikina ni wale wanamwabudu asiyekuwa Allah. Sasa wewe kama ulikuwa unaabudu Ramadhani, basi moja kwa moja Ramadhani ambaye ni Mungu wako ashaenda. Lakini kama unajua kuna Allah ambaye ndio muumba wako, ambaye ndiye anakuruzuku, ambaye ndiye amekulazimisha ufunge katika Ramadhani, ambaye ndio Mola wa hiyo Ramadhani, ambaye ndio Mola wa hii Qur'ani ambaye inazungumzia Ramadhani ndani yake, basi yuko hai daima. Na anasema la'allakum tattakun, lengo na makusudio ni kwamba tupate ucha Mungu. Ramadhani imeisha, je, umepata ucha Mungu? Kama ulikuwa mtu mwenye usabasi sana sana, mwenye kuchonganisha watu, je, utazidi kuchonganisha watu ama ndio utaacha? Kama ulikuwa ni fasidi, je, utaendelea na ufisadi wako ama ndio utaacha? Kama ulikuwa mzinifu, ndio utaendelea na uzinifu ama ndio utaacha? Kama ulikuwa mwizi, ndio utaendelea na wizi wako ama ndio utaacha? Kama utaendelea nayo, ni kumaanisha saumu yako haijakusaidia. Na uhusieni na kuihusia nafsi yangu. Ramadhani imeshaenda, lakini Mwenyezi Mungu bado yupo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imesimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi mkaingia peponi mpaka muumini muamini. Wala yu'minu ahadukum, na hawezi akaamini yeyote kati yenu, hatta yakunu hawau tabi'an lima jitu bi, mpaka awe Yale ndio kuja nayo, ndio matamanio yake, ndio taratibu zake. Mtume alikuja na nini? Alikuja na ucha Mungu. Imma katika hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu ambayo iko katika Sahihi Bukhari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi al-Qudusi al-Jalil, anasema man ada li waliya, Mwenyezi Mungu anasema yule anayenichokozea rafiki yangu, fakad adhantu lahu bil harb, basi mpeni habari na mtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in mimma faradtahu alayhi, na hawachi kujikurubisha kwangu mja kwa vitu ambavyo kwamba sijamlazimisha kuvifanya, bimaana kwa ibada za sunna. Wama zala abdi yataqarraba ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na hawachi mja kuendelea kufanya vitendo ama ibada za sunna mpaka nitampenda. Wa idha hababtuhu, na nitakapokuwa nimempenda, kuntu basarahu alladhi yubsiru bihi, nitakuwa macho yake ambaye atakuwa anaangalia kwayo, wa sam'uhu alladhi yusma bihi, na masikio yake ambaye atakuwa anasikizia, wa aidihi allati yubtishu biha, na mikono zake ambazo atakuwa anashikia, wa rijlaihi allati yubtishu biha, na miguu zake yumshi biha, na miguu zake ambazo atakuwa anatembelea. Bimaana Mwenyezi Mungu atakuongoza katika njia ambayo kwamba ni sahali. Ya ikhwat la majid, inna Allaha yuhibbu aljamala, inna Allaha yuhibbu ibadihi, inna Allaha waliyu salihin. Mwenyezi Mungu anapenda wacha Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda watu wazuri, Mwenyezi Mungu anapenda wale wenye kujikurubisha kwake. Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Ni mimi na wewe kuangalia, je, katika hii dunia tumefanya nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Malakul Maut akichukua roho yako sasa hivi, je, saumu yako inatosha kukutetea kuingia katika pepo? Ama itakuwa ni kama mambo mengine ya kawaida? Maana Mwenyezi Mungu anatupenda sisi sote. Na mashaitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dakhala Ramadhan futihat abwabu samah, Ramadhani inapoanza milango zote za mbinguni zinafunguliwa, bi maana milango za pepo zinafunguliwa. Wa ghuliqat abwabu niran, na milango zote za jahannam zinafungwa. Wa sulsilatu shayatin, na mashaitani wanafungwa. Lakini leo hii yaumul Eid wamefunguliwa, na wanakuja na hasira wakiwa na mission moja tu, kuchafua yote uliyoyafanya. Chunga sana usiharibu saumu yako, maana hii siku moja inatosha kuifuta Ramadhani yako. Na niliwaambieni Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni sawa na kwamba anamwasi Mwenyezi Mungu mbele yake siku ya Kiyama. Na ndio pia hata somo siku ya Eid imeharamishwa. Yaani tuseme kwa mfano, mathalan wewe ulianza tarehe 2 kufunga na leo imetangazwa ni Eid, hiyo siku yako utailipisha baadaye, hufungi leo. Ukifunga leo unapata madhambi, badala ya thawabu unapata madhambi. Maana ni amri ya Allah, ni siku kubwa. Ndio amesema walitukmilu liddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum, na mkikamilisha hizo siku ambazo nimewawekea, basi moja kwa moja mpate kutoa takbira. Hizi takbira zina fadhila kubwa, hizi takbira zinatuletea rehma na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama umezoea unakuja tu watu wanatoa takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hautoi kwa furaha, haumridhii Mwenyezi Mungu, wewe una hasara. Maana hii ndio siku malaika wanashuka wanawafunika waja wa Mwenyezi Mungu walio katika kila uwanja wa muabudu Mwenyezi Mungu, wanawafunika kwa mbawa zao na wanawatakia rehma. Wengine wamepanga safu kwa safu katika kila njia, mkipita wanawaambia hani'an lakum, hani'an lakum, congratulations, congratulations, huku wakiwaombea dua. Ndio niwaambieni ni bora sana kuja mashia na kurudi mashia. Ukija kutembea ukitembea na kurudi ukitembea. Kwa sababu gani? Njiani wanawatakia rehema. Na si hivyo tu, ukipiga hatua moja unasamehewa dhambi moja, unaandikiwa thawabu moja, unanyanyuliwa daraja moja. Sasa hebu fikiria ni ujira kiasi gani utapata. Allahu akbar, Allahu akbar alladhi khalaqa kulla shay'in biqadar, Allahu akbar alladhi lahu almulku as-samawati wal ard, Allahu akbar alladhi la yadumu ghayruhu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Astaghfirullah al-azim li wa lakum astaghfiruhu innahu huwal ghafurur wal barur.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma swama sa'imun wa aftara. Allahu akbar alladhi la yadumu ghayruhu. Allahu akbar adada dhunubina hatta tughfar. Allahu akbar adada hasanatina hatta tuqbal. Allahu akbar alladhi la ilaha illa hu arrahman ala al-arshi istawa. Alhamdulillahi kafa, wa sallallahu wa sallama ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi as-sa'a. Yaqulu jalla wa ala fi kitabihi ash-sharif ba'da isti'adha wal basmala: wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa qala aidan: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Thumma Allahumma rabbana ardi an khulafai rashidin minhum Abu Bakr Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib ridwanullahi alayhim ajma'in wa ala baqiyati min ashab Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila yawmiddin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما واجعلنا يسرا بعده يا قوي العزيز ولا تفتنا في هذا اليوم واجعلنا من الفائزين واجعلنا من المفلحون واجعلنا من الخاشعين واجعلنا من المتصدقين واجعلنا من عبادك الصالحين وارزقنا أداء في قلوبنا ولساننا وارزقنا رزقا حلالا طيبا واقضي حوائجنا وحوائج المسلمين ونور قلوبنا وقلوب المؤمنين وزين أخلاقنا وأخلاق المسلمين برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين. يا مولانا نحن نسألك أن تجعلنا خير هذا المكان وخير هذا العباد. اللهم ربنا تقبل عبادتنا وتقبل صلاتنا وركوعنا وسجودنا وقيامنا وتوبتنا ودعاءنا وصيامنا. اللهم ربنا تقبل منا يا قوي العزيز. اللهم ربنا تب علينا فأنت التواب الرحيم. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك فقنا عذاب النار، سبحانك فارحمنا، سبحانك فهدينا، سبحانك فارزقنا، سبحانك فكن معنا برحمتك وقدرتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وبعد، hiyo ndio tushamaliza hiyo. Hiyo tushamaliza hiyo. Naelewana Waislamu eh? Sasa ni wape ujumbe sasa. Hotuba ishaisha. Sasa tukuzungumza. Niwaelezeni Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii ni Ali anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akishamaliza kwa hutubu alikuwa anawaendea wanawake anawapatia nasaha. Mimi sitakuja kwenu, nawapa nasaha nikiwa papa hapa. Na nasaha nawapa nyinyi, na sehemu ya pili yake nawapatia wanaume. Kwa hivyo msikie vizuri. Jambo la kwanza, Mtume akiwaendea wanawake alikuwa anawaomba na kuwaelekeza watoe sadaka kwa wingi. Kwa sababu gani? Alipoenda Isra wal Miraj, anasema aliowaona wengi katika Jahannam ni wanawake na matajiri, watu wa sampuli mbili.